Naam, asante sana mpenzi mtazamaji, na tuanze uchambuzi wetu mchana huu hapa wa leo. Tuanzie kule nchini Haiti ambapo tunaambiwa kwamba wanandoa wa mishonari wa Marekani walikuwa ni miongoni mwa watu watatu waliouawa nchini Haiti, huku ghasia za magenge zikiendelea kukumba nchi hiyo. Natalia Lloyd mwenye umri wa miaka 21, mume wake David mwenye umri wa miaka 23 na Judy Motris raia wa Haiti mwenye umri wa miaka 20 walishambuliwa na watu wenye silaha walipokuwa wakitoka kanisani. Vifo vya wanandoa hao vimethibitishwa kwenye mtandao wa Facebook na babake Natalie, seneta wa jimbo la Missouri anafahamika kwa jina la Ben Baker. Walishambuliwa na magenge jioni hii na wote wawili wameuawa, aliandika, walikwenda mbinguni pamoja. Anasema wenzi hao walifunga ndoa mnamo mwaka wa 2022. Shirika lao la mission nchini Haiti lilithibitisha kwa vyombo vya habari vya Marekani kwamba Bwana Motriz alikuwa ni mwathirika watatu. Katika chapisho la awali la Facebook, shirika hilo limesema kuwa watatu hao walishambuliwa na makundi mawili tofauti yaliyojihami, wakianza na shambulio la watu wenye silaha kwenye magari matatu baada ya kundi jingine kufika na mwanachama wa genge kuuawa kwa kupigwa risasi. Wamisionari hao watatu walinaswa ndani ya nyumba huku genge likienda katika nyumba hiyo na kufanya mashambulizi makubwa ya risasi. Walikuwa wamejifungia ndani ya nyumba, magenge yamepiga madirisha yote risasi katika nyumba hiyo na kuzunguka kila mahala. Chapisho hilo lilisema kwamba misheni nchini Haiti imethibitisha kuwa watu wote hao watatu walikufa baada ya masaa matatu baadaye. Idara ya serikali inafahamu kuhusu vifo hivyo, msemaji aliambia mshirika wa BBC wa Marekani yani CBS. Amesema kwamba tunatoa rambirambi zetu za dhati kwa familia kwa msiba wao. Msemaji huyo alisema tuko tayari kutoa usaidizi wote unaofaa wa kibalozi. Kwenye mtandao wa X yani Twitter, gavana wa Missouri Mike Parson alitaja vifo hivyo kuwa ni habari ya kuvunjika moyo kabisa. Tukitoka katika taarifa hiyo ya kusikitisha, mpenzi mtazamaji, pia twende tukaangalie taarifa nyingine ambayo pia sio nzuri kule Chile, ambapo tunaambiwa kwamba nchi hiyo imewakamata maafisa wazima moto walioshutumiwa kuanzisha moto ulioua watu 137. Wanasema mamlaka ya Chile imemkamata mfanyakazi wa zima moto na mfanyakazi wa shirika la misitu kwa tuhuma za kuanzisha moto ambao uliua takribani watu 137 mnamo mwezi Februari. Wanasema mmoja wa watu hao aliajiriwa na shirika la kitaifa la misitu ambalo linahusika na kupambana na moto msitu. Mkurugenzi wa polisi Eduardo Kemela alisema washtukiwa hao wamerudishwa rumande wakikabiliwa na shtaka la kuchoma moto na kusababisha kifo. Wanasema moto huo ulikuwa ni mbaya zaidi nchini humo na uliharibu eneo la Valparaiso ambalo ni zaidi ya kilomita 122 maili 75 kutoka katika mji mkuu wa Chile, Santiago. Maafisa wanadai kuwa moto huo ulianzishwa kwa wakati mmoja ambapo upepo ulisababisha moto huo kuenea sehemu kubwa. Zaidi ya watu 16,000 waliathiriwa na moto huo ambao uliharibu nyumba na kuharibu eneo hilo ambalo ni makazi ya Viña del Mar, sehemu maarufu ya mapumziko nyakati za likizo. Akizungumzia kukamatwa afisa wa zimamoto Vicente Magogilo, kamanda wa kampuni ya 13 ya zimamoto huko Valparaiso, ameambia vyombo vya habari kwamba katika eneo hilo kwamba tumesikitishwa sana na kilichotokea, ni tukio la kipekee kabisa. Tumeitumikia Valparaiso kwa zaidi ya miaka 170 na hatuwezi kuruhusu mambo kama hayo yaendelee. Mwendesha mashtaka Osvaldo amesema kulikuwa na takribani milipuko minne sawa kutoka kwa kila mmoja. Amesema vifaa vilivyotumika kuwasha moto huo vilipatikana katika nyumba ya mmoja wa washtukio hao na kuongeza kuwa wachunguzi wanachunguza uwezekano wa uhusiano wa mashambulizi mengine ya uchomaji moto huo. Kule Guinea tunaambiwa kwamba mbio za kuwaokoa wanakijiji walionaswa baada ya maporomoko ya ardhi bado inaendelea. Huduma za dharura ziko mbioni kufika katika kijiji kilichokumbwa na maporomoko makubwa ya udongo katika jimbo la Enga la Papua New Guinea ambako mamia ya watu wanahofiwa kufariki. Timu ya uokozi inayojumuisha anakwambia matibabu pamoja na wanajeshi imefanikiwa kufika katika eneo lililotengwa na maporomoko.
Ya ardhi, shirika la kibinadamu la Care Australia limesema. Lakini mazingira magumu na uharibifu wa barabara kuu unafanya juhudi za uokoaji kuwa ni mgumu. Njia ya urahisi ni lazima kufika na helikopta. Maporomoko ya ardhi yalizika mamia ya nyumba katika nyanda za juu za Enga kaskazini mwa taifa la kisiwa kusini magharibi mwa Pasifiki mwendo wa saa 3 anakuambia kwa saa za huko siku ya Ijumaa. Anasema bado haijabainika ni watu wangapi wamenaswa chini ya vifusi hivyo. Ingawa eneo hilo halina watu wengi, wasiwasi wetu ni kwamba idadi ya vifo inaweza kuwa ni kubwa zaidi, Care Australia ilisema katika taarifa ya awali. Amos Akemu, mbunge wa jimbo la Enga, ameambia gazeti la Guardian kwamba kulingana na ripoti kutoka katika eneo la tukio, maporomoko ya ardhi yalizika zaidi ya watu 300 na nyumba 1182. Akinukuliwa na gazeti la Guardian, Bwana Akemu ameeleza kuwa juhudi za uokoaji zimetatizwa na kukatizwa kwa barabara inaunganisha vijiji vilivyoathiriwa pamoja na Yambi katika mji mkuu. Yambai iko umbali wa kilomita 50 kutoka Wabag, mji mkuu wa jimbo hilo. Akizungumza na shirika la habari la AP, afisa wa Umoja wa Mataifa amesema kwamba eneo lililoathiriwa na maporomoko hayo lina ukubwa wa viwanja 3 hadi 4 vya mpira. Mpenzi mtazamaji, unafuatilia matangazo haya hapa ya mchana moja kwa moja kutoka katika tovuti ya DW Swahili. Sisi tunachambua matangazo huko na tunakuletea moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Sasa twende tukaangalie ambayo yanaendelea kule Sudani, mpenzi mtazamaji, ambapo tunaambiwa kwamba jimbo la Darfur nchini Sudani linakabiliwa na hatari kubwa ya mauaji ya kimbali, huku ulimwengu ukitilia mkazo mizozo ya Ukraini pamoja na Gaza, ameonya mtaalamu wa Umoja wa Mataifa. Tuna mazingira ambayo mauaji halaiki yanaweza kutokea au yametokea kabisa. Mshauri maalum wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kuhusu kuzuia mauaji ya kimbali Alois Wairimu amekiambia kipindi cha New Days cha DW. Amesema raia wengi walilengwa kulingana na kabila lao katika mji unaozingirwa nchini Sudani wa El Fasher, ambapo mapigano makali yameongezeka katika siku za hivi karibuni. Zaidi ya vifo 700 vimeripotiwa katika siku 10 na shirika la matibabu katika jiji hilo. El Fasher ni kituo kikuu cha mwisho cha mjini katika eneo la Darfur ambacho kimesalia mikononi mwa jeshi la Sudani. Wanajeshi wamekuwa wakipigana na jeshi la wanajeshi wa RSF, yani RSF, kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa katika vita vya wenyewe kwa wenyewe, na kuambia vilivyosababisha vifo vya maelfu ya watu na kulazimisha mamilioni ya watu kuyahama makazi yao. Mkazi katika eneo hilo Ibrahimu Taleti ameiambia DW kwamba dada yake aliuawa katika shambulio la anga la kijeshi ambalo pia anakuambia liliharibu nyumba yake. Mwanaume huyo mwenye umri wa miaka 47 aliambia DW kuwa alikuwa amewapeleka watoto wake watatu kuishi kwa babu yao, lakini nyumba yake pia ilipigwa. Familia sasa inajificha katika magofu yake. Hakuna mahali salama katika El Fasher hivi sasa, alisema. Twende tukaangalie ambayo yanaendelea kule nchini Nigeria, ambapo tunaambiwa kwamba yatima wameozwa Nigeria licha ya mpango wa harusi ya pamoja kupingwa. Takribani wasichana 100, miongoni mwao yatima kadhaa, wameolewa katika sherehe tofauti nchini Nigeria licha ya mpango huo kuzua gumzo kali nchini humo. Tukio hilo la siku ya jana Ijumaa lilikusudiwa kuwa ni tukio la harusi ya pamoja, lakini waziri wa masuala ya wanawake Uju Kennedy aliwasilisha agizo la mahakama kuikomesha, akihofia kuwa baadhi ya wasichana walikuwa na umri mdogo. Alirejea uamuzi huo baada ya kufikia makubaliano pamoja na spika wa bunge la jimbo la Niger Abubakar Samkrin Daji, ambaye aliunga mkono harusi hiyo ya halaiki kwa wasichana hao kuwa na sherehe za kibinafsi. Anasema sikuwa na nia ya kusitisha ndoa hiyo, lakini kuhakikisha wasichana wamefikia umri wa kuolewa na hawakulazimishwa, Bi Kenneth alisema katika taarifa yake. Wanasema DW ilielewa kuwa sharti la sherehe hizo kuendelea ni kwamba wanawake wote waliohusika walipaswa kuwa na umri wa kisheria ambao ni miaka 18 na kuendelea. Waziri Kennedy alisema kwamba angewatunuku maharusi wote ufadhili wa masomo na malipo ya kila mwezi kwa miezi 6 ya kwanza ya ndoa zao. Mmoja wa wazazi wa maharusi hao, Malamu Amina Mariga, ameiambia DW Swahili kuwa harusi hiyo ya pamoja ilipangwa Ili kuwasherekea wasichana hao kwa usawa na kuwapa hisia ya umoja. Bi Maringa asema kama familia nyingi alipewa vitu kwa ajili ya harusi ya bintiye na malipo ya mahari, ikiwa ni pamoja na kitanda pamoja na cherehani kutoka kwa wanasiasa. Anasema wengi wa wanawake vijana wamepoteza jamaa zao kutokana na mashambulizi ya majambazi yenye silaha ambao mara kwa mara yanawalenga raia katika jimbo la kaskazini magharibi mwa Niger. Twende tukaangalie yanayoendelea pale nchini Kenya, ambapo tunaambiwa Rais wa Kenya William Ruto amesema jeshi lake la polisi wa kulinda amani linatarajiwa kuwasili Haiti kusaidia kuzima ghasia za magenge zinazoongezeka katika kipindi cha takriban wiki mbili sasa. Katika mahojiano ya kipekee kabisa na BBC, Bwana Ruto alithibitisha timu yake ilikuwa tayari Haiti na alikuwa amekutana na polisi wa eneo hilo ili kupata mpango kabla ya wanajeshi wa Kenya kutumwa. Maoni ya Bwana Ruto yametolewa alipohitimisha safari ya siku 3 Washington DC, ikiwa ni zaidi ya ziara ya kwanza ya rasmi kabisa ya kiserikali nchini Marekani katika zaidi ya miaka 15. Wakati wa safari yake, Ikulu ya Marekani ilitoa wito wa kutumwa haraka kwa vikosi vya kimataifa vinavyoongozwa na Kenya baada ya wanandoa wa Marekani kutajwa ni miongoni mwa wamishonari watatu waliouawa nchini Haiti siku ya jana. Anasema nina timu tayari Haiti ninapozungumza na wewe, Ruto aliambia BBC. Turudi nchini Tanzania, tunaambiwa kamanda wa jeshi la polisi katika mkoa wa Morogoro Alex Mkama amesema kwamba wanamshikilia dereva wa basi la Shabiby namba T 341 EEU Saidi Malugula, mkazi katika jiji la Dar es Salaam, baada ya kusababisha ajali iliyotokea majira saa 12 asubuhi ya leo katika eneo la Kihonda kwa Chambo. Gari hilo lilikuwa likitokea Morogoro kuelekea katika mkoa wa Dodoma. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda Mkama amesema chanzo cha ajali hiyo ni uzembe wa dereva wa basi hilo ambaye alikuwa anayapita magari mengine bila kuchukua tahadhari. Tunamshikilia dereva wa gari hilo la Shabiby namba T 341 EEU ambaye amesababisha ajali katika eneo la Kihonda kwa Chambo baada ya kuyapita magari mengine bila kuchukua tahadhari, ambapo gari hilo liliacha njia na kupinduka. Kwenye gari hilo kulikuwa na abiria 57 kutokana na ajali hiyo, miongoni mwao kuna majeruhi 22 waliofikishwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro kwa uangalizi, amesema Kamanda Mkama. Kati ya hao abiria watano wanafanyiwa vipimo huku wengine wametibiwa na kuruhusiwa kuondoka. Majuto Mahimbila ni meneja wa mabasi wa Shabiby kutokea katika mkoa wa Dodoma amesema baada ya ajali hiyo kutokea, majeruhi wote watapewa huduma stahiki mpaka watakapomaliza safari zao. Kweli tumepata ajali, basi letu limeanguka hapa Morogoro, na kwa kuwa kuna majeruhi wamepatikana na walikuwa hawajamaliza safari zao, tutahakikisha kwamba wanatibiwa na kumaliza safari zao kama ilivyokuwa imepangwa na gharama zote zitalipwa na Shabiby, amesema. Na hapo ndo tunafikia mwisho matangazo yetu haya hapa ya mchana. Mpenzi mtazamaji, kumbuka matangazo haya tulikuwa tunachambua moja kwa moja kutoka katika tovuti ya www.dwswahili na ulikuwa unayapata hapa kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Nikutakie mchana mwema.